Habari ya jioni. Shalom. Ni vizuri kuwa kumshukuru Yawe kwa ajili ya wema na fadhili zake ambazo zinakuwa nyingi kila wakati. Nimeona ni vyema niweze kuja na kuweza kuwa na somo kidogo ambalo linasema uaminifu wa Susana binti Hilkia mke wa Yoakimu. Na hii fundisho inatufundisha ya kwamba ni vizuri tuwe waaminifu hata kufa. Kabla niendelee, wacha tuweze kuomba. Mtakatifu wa Israeli, Yawe Elohimu, nakushukuru kwa ajili ya jioni ya leo na kushukuru kwa ajili pia ya mtazamaji ambaye anatazama jioni ya leo. Asanti kwa kuwa umeweza kumlinda Baba, wacha aweze kubarikiwa na hili neno na aweze kuwa mwaminifu kulingana na venye mafundisho itakavyosema, katika jina la Yeshua nimeomba na kuamini. Haleluya. Hii fundisho ni fundisho muhimu sana kwa sababu kuna dada huyu ambaye alikuwa anaitwa Susana. Biblia nyingi hazina hili andiko kwa sababu haya maandiko yaliweza kuondolewa, lakini baadaye yameweza kurudishwa. Yaliondolewa na Warumi na tena yameweza kurudishwa. Ni kitabu cha Danieli 13. Biblia za kawaida hazina hii andiko ama hii verse, hii chapter ya 13 hakuna, lakini inaonyesha vile alikuwa mwaminifu. Naweza moja kwa moja tuweze kuingia katika somo na tuweze kusoma hiyo Danieli 13. Hii Danieli 13 mara mingi iko katika vitabu vya Deuterocanonical, kina Siraki. Hizo vitabu ndizo ziko na hii Danieli 13, na pia kuna Danieli 14 ambayo tutaiangalia siku nyingine. Kwa leo nataka niangalie uaminifu wa Susana na vile alikuwa mwaminifu hata wakati ambapo kulikuwa na mgumu sana. Watu wengi sana wanaweza kuwa waaminifu wakati kunakuwa na hali ngumu, lakini huyu dada alikuwa mwaminifu. Wacha tuweze kusoma ili tuweze kusikiza venye kulienda. Kichwa ni Susana binti Hilkia mke wa Yoakimu. Susana, palikuwa na mtu aliyekaa Babuloni jina lake Yoakimu, naye alikuwa amemuoa mke jina lake Susana binti Hilkia, mzuri sana na mwenye kumheshimu Elohimu. Wazazi wake walikuwa watu wa haki, nao wamemfundisha binti yao sheria ya Musa. Naye Yoakimu alikuwa mtu tajiri sana na mtu tajiri sana na karibu na nyumba yake alikuwa na bustani. Wayahudi walizoea kumwendea, maana alikuwa mwenye heshima kupita wengine. Mwaka ule wazee wawili walitwaliwa katika watu, wakawekwa waamuzi, na juu yao Yawe akasema. Yawe alisema nini? Ndio tunaenda kusikia. Juu ya hao wazee waliwekwa waamuzi, Yawe kuna jambo alisema. Yawe akasema, uovu umetoka katika Babiloni kwa wazee waliokuwa waamuzi, waliotarajiwa kuwaongoza watu. Kwa hivyo uovu umetoka Babiloni. Kwa hivyo Yawe alinena hilo jambo. Kwa hivyo hawa wazee walikuwa watu waovu, walikuwa watu wabaya. Yawe alikwisha kunena. Haya, naendelea na simulizi. Naendelea inasema, hao walizoea kwenda katika nyumba ya Yoakimu, na wote wenye maneno wakawajia. Watu walipokwisha kwenda zao, karibu na saa 6, Susana aliingia katika kila mara kwenye bustani ya mumewe kutembea. Wale wazee wawili wakamwona kila siku anaingia na kutembea, nao wakashikwa na tamaa kwake. Si unaona? Hii ndio maana Yawe alisema uovu umetoka Babeli na umekuja. Kwa maana hawa wazee walikuwa watu waovu, ni watu waovu, tena watu wabaya. Kumbuka Yawe alisema uovu umetoka Babeli.
Wakapotosha moyo wao, wakageuzwa macho yao, wasiangalie mbingu wala wasikumbuke hukumu za haki. Kwa hivyo walikuwa wamegeuzwa, wakageuzwa moyo wao, wasiangalie hukumu za haki, wasiangalie mbingu ambapo ndipo Yawe, yaani wasimtazamie Yawe, bali wakawaka na tamaa. Hii ndiyo maana Yawe alisema uovu umetoka Babeli. Waliwakwa na tamaa kwa ajili ya huyu binti, tena ni mke wa wenyewe. Kwa hivyo inatufundisha ya kwamba hatufai kuwa na tamaa kwa mke wa wenyewe, tena kwa binti ambaye ni wa wenyewe. Haya, tunaendelea na simulizi. Wote wawili walishikwa na huba ile, lakini walifichamana taabu yao, kwani waliona aibu kufunua tamaa iliyowasukuma walale naye. Walifanya werevu kila siku wapate kumuona. Hata siku moja waliachana wakisemezana, haya, twende zetu nyumbani, maana ni saa ya chakula. Kila mmoja akaenda zake, lakini kila mmoja akarudi nyuma, wakakutana tena uso kwa uso. Si unaona, walienda nyumbani kwa sababu wakaambiana twende nyumbani kwa sababu ni saa ya chakula. Lakini kila mmoja kwa sababu walikuwa na tamaa, wakarudi kila mmoja kwa njia zake, lakini wakakutana mahali pale kwa shamba. Tamaa iliwasukumia wafike mahali pale. Tamaa ni mbaya, hakika tamaa ni mbaya, inakufanya uwe kama mtu wazimu. Ndugu mtazamaji na msikilizaji wangu, ni vizuri uepukane na tamaa, kwa sababu tamaa haiwezi kukuelekeza mahali baya. Tamaa hata inaweza kufanya uue. Tamaa ni mbaya sana. Kwa hivyo walirudi mahali pale, kila mmoja akitamani alale na huyu binti, alale na huyu mke ambaye ni mke wa wenyewe. Ndiyo endelea inasema, basi iliwapasa kuelezana sababu, wakatajiana kwa wazi tamaa yao, wakapatana kutafuta nafasi ya kumpata Susana akiwa peke yake. Ilibidi waelezeane kila mmoja tamaa yake, na wakapatana ya kwamba waweze kupatana na waweze kutafuta nafasi ya kumpata huyu Susana akiwa peke yake. Sasa hii ni combination ya wote wazee wote watatu. Inaendelea inasema, walipokuwa wakimpeleleza wapate nafasi ya kufaa, ikawa Susana akaingia katika bustani kama ilivyokuwa kawaida yake, akizidikishwa na wasichana wawili tu, akataka kuoga, kwa maana alikuwa na joto. Kwa maana kulikuwa na joto. Susana alitaka kuoga, akasindikizwa na wanawali. Kama vile tunajua tajiri ama mfalme malkia lazima asindikishwe na wasichana. Matajiri wako na hiyo desturi pia. Huyu alikuwa na wasichana wawili, akaenda ili aoge kwa sababu kulikuwa na joto. Akaenda katika ile bustani ya mzee wake ama bwana yake ili aweze kuoga na kupunguza ile joto iliyokuwa kali mahali pale. Lakini hawa wazee walikuwa bado wanatafuta nafasi ya kumnasa. Wacha tuendelee na simulizi tusikie. Wala hapo hapakuwa na mtu. Hiyo katika hiyo bustani hapakuwa na mtu isipokuwa wale wazee wawili waliojificha kwa kumchungulia. Ona tabia mbaya. Hii ilikuwa ni tabia mbaya sana ya hawa wazee. Yaani wazee wazima wamejificha mahali wanamchungulia mwanamke venye anafanya. Wakati anaingia, kumbuka kulikuwa na swimming pool katika mahali pale, alikuwa anaingia kuoga apunguze joto. Sasa wazee nao wamejificha wanamchungulia. Kumbuka kisa cha Daudi pia. Daudi alikuwa juu ya ghorofa katika nyumba yake, akamtazama mwanamke akioga. Chungana sana na hii tabia ya kuchungulia. Usitake sana kuchungulia wanawake wakioga, utapatwa na tamaa ambayo iliyo mbaya, tena utapatwa na dhambi ya zinaa. Hawa na ni wazee wazima walimchungulia wakiwa wamejificha. Maandiko inaendelea inasema, akawaambia wasichana wale. Sasa huyu binti Hilkia ambaye ni mke wa Yoakimu Akawaambia wale wasichana wake, nileteeni mafuta na marashi, mkafunge milango ya bustani nipate kuoga. Wakamtii na kufunga milango ya bustani. Wakaingia nyumbani kwa kupitia mlango wa pembeni kutafuta vitu Susana alivyoviagiza, wasijue kuwa wasee wameficha mana. Kwa hivyo wasichana wakaambiwa, endeni mniletee marashi na mafuta tena sabuni niweze kuoga. Nao wakaingia kwa mlango ya pembeni, wakaenda kutafuta zile vitu walivyoagizwa, wasijue maskini ya kwamba maskini Susana ameweza kujifichiwa na wazee. Wamejificha ili waweze kumnasa kwa tamaa zao. Maskini kutaendeleaje katika hii simulizi? Inaendelea inasema hivi: mara wasichana wale walipokwisha toka, wale wazee wawili wakasimama na kumwendea. Oh, kumbe walikuwa wazee wawili, sio watatu, samahani. Wazee wawili wakasimama na kumwendea Susana kwa haraka, wakamwambia, tazama, milango ya bustani imefungwa, wala hakuna mtu anayetuona, nasi tunakutamani sana, tukubali ulale nasi. Si unaona tabia mbaya? Wakaingia haraka sana kabla wale wasichana warudi, wakamwambia haraka, tunaomba ulale nasi. Tamaa, tamaa, tamaa ni baya. Ndugu mtazamaji, chungana na hii tamaa, chungana na macho, kwa sababu huyu mwanamke inasemekana alikuwa mzuri wa uso. Kwa kitabu cha Ayubu kinasema tuliagana na macho yangu. Acha nisome kitabu cha Ayubu kidogo ili kwanza tuweze kuona venye maandiko inasema. Maandiko inasema, niweze kuchukua Biblia nyingine. Kitabu cha Ayubu, Ayubu 31. Ayubu 31. Nataka tuingie mahali pale ndio kwanza tuone tunafaa kuchungana na macho sana. Andiko linasema 31:1 nasema, nilifanya agano na macho yangu, basi nawezaje kumwangalia msichana? Maandiko yanasema nilifanya agano na macho yangu, basi nawezaje kumwangalia msichana? Kwa hivyo ni vizuri ufanye agano na macho yako. Usiwe mtu wa kuangalia, kwenda ukiangalia wasichana, utaweza kuanguka katika majaribio. Unaweza kuwa ushikwa na tamaa iliyo mbaya. Macho ni macho, ukigaze mwanamke utaanguka katika majaribio. Wazee walishikwa na tamaa na wakaanguka katika majaribio, tena walimwangalia sana kila siku wasipate namna ya kumnasa. Tunaendelea na simulizi. Walimwambia haraka sana afanye namna hiyo. Sasa kuliendaje? Susana alikubali ama hakukubali? Na nasema wakamwambia, tazama, milango ya bustani imefungwa, wala hakuna mtu anayetuona, nasi tunakutamani sana, utukubali wala nasi. Ukikataa, tutashuhudia juu yako ya kwamba kijana mwanaume mmoja alikuwa pamoja nawe, na ndiyo sababu uliwaaga wasichana. Si unaona, walimwambia, walimtishia, wakamwambia kwamba kubali ufanye hiyo kitendo, kubali ufanye dhambi pamoja nasi, wala ukikataa tutashuhudia ya kwamba kijana alikuwa pamoja nawe, alikuwa amejificha, ndio maana uliwaaga wale wasichana wenzako. Na hii ni uongo, kwa sababu Susana aliwaaga wamletee marashi na vitu zile zingine za kuoga na sabuni na mafuta, lakini wazee wakiwa wamejawa na shetani, wakiwa wamejawa na tamaa, wakawa wanamwambia aweze kufanya dhambi. Lakini Susana alisemaje? Susana akalia kwa uchungu, lo, nimesongwa pande zote, maana nikitenda hilo nitakufa kwangu, nikufa kwangu, nisipolitenda sitaondoka katika mikono yenu, lakini ni afadhali nianguke katika mikono yenu bila kutenda dhambi mbele ya Elohimu. Si Susana akasema ya kwamba ni vizuri niweze kuanguka mikononi mwenu bila kutenda dhambi kuliko kumwasi Elohimu. Lakini kwanza alilia sana akasema, lo, nimesongwa pande zote, maana nikianguka mikononi mwenu nimemwasi Yawe, tena nikisipofanya mtaweza kuniangamiza. Akasema lakini nimeamua, na ndivyo ndivyo inavyostahili. Ni vizuri mtazamaji wangu uwe ukiamua maamuzi ya busara, hata kama haya maamuzi yatakuingia matatani. Yusufu alifanya maamuzi kama hayo, akatoroka, akakimbia zinaa. Ni vizuri na wewe mtazamaji wangu na msikilizaji wangu uweze kukimbia zinaa, uweze kukimbia uasherati, uweze kukimbia uzinifu, hata kama itakugharimu, hata kama itakugharimu jela. Kama Yusufu alipelekwa jela kwa ajili ya kukimbia tamaa. Tumia miguu yako kukimbia na kuondokea hiyo dhambi. Maandiko inaendelea inasema, Susana baada ya kusema hivyo alisema namna gani? Inaendelea inasema hapa, Susana akapiga kelele kwa sauti kuu, na wazee wawili wakampigia kelele pia. Mmoja wao akakimbia, akapiga mbio, akafunga milango ya bustani. Watu waliokuwa nyumbani waliposikia kelele katika bustani, wakaingia kwa haraka kwa mlango wa pembeni wapate kuona ni nini kilichompata. Wale wazee walipomaliza kusema, watumishi wakaona aibu kabisa, kwa sababu Susana hakuwahi kuchongewa neno la namna hiyo hata mmoja. Kesho yake watu walipokwisha kukutanika nyumbani mwa Yoakimu mume wa Susana, wale wazee wawili wakafika, wamejaa nia mbaya juu ya Susana, wapate kumuua mbele ya watu, wapate kumuua mbele ya watu. Wakaendelea wakasemaje? Tumeni watu wamlete Susana, ndiye binti Hilkia na mke wa Yoakimu. Wakatuma mara, naye akaja pamoja na wazazi wake na watoto wake na jamaa zake wote. Susana alikuwa mwanamke mpendelevu, mzuri ajabu. Uso wake ulikuwa umefunikwa na wazee wabaya wale wakamwamuru aondoe utaji wake ili washibe uzuri wake. Jamaa zake wote na wote walimuona wakalia machozi. Sasa unaona wale wazee wabaya wakapiga mbio, wakati alipiga kelele nao wakapiga kelele, mmoja akakimbia pande hii na mwingine pande hii, wakataka kumdhararisha. Wakaja watu wakaja wakasikia kelele, wakasema nini kinaendelea katika bustani? Wakasema hapana, huyu Susana tumempata na kijana, kijana akatoroka. Na sasa huyu msichana ni msichana mbaya, ni mama mbaya, na wakataka kumuua mbele ya watu. Kesho yake wakasema, watu wakakutanika kwa Yoakimu, watu wote wamejaa aibu kwa sababu Susana alikuwa mwanamke mzuri, hakuwa mtu wenye tabia mbaya. Wakaale wazee wakaamuru aletwe pamoja na familia yake na watoto wake na nini, ili waweze kumwaibisha. Tena wakasema aondoe utaji. Utaji ni ile kitu ya kujifunika uso sababu ya aibu, ili washibe uzuri wake, kwa sababu maandiko imesema alikuwa mzuri wa uso, tena mtu mke mzuri sana, mrembo zaidi. Wakawa wakamwangalia na baadaye wakataka kutenda kitendo baya, kumuua. Ndugu mtazamaji wangu, jichunge na tamaa ya uzinifu, sababu italeta mauti. Italeta mauti kwako, italeta mauti kwa familia yako, italeta mauti kwa mambo zote, kwa jambo yote, tena mauti ya kiroho. Chungana na hii tamaa mbaya ambayo sio nzuri hata kidogo. Tunakuja part 2 ama sehemu ya pili, tuweze kuona nini kilichoendelea baada ya hiyo. Yawe bariki.